Ndo tunaizindua leo na ina malengo makubwa kama matatu. Cha kwanza niseme ni quality. Kwa hiyo ni studio ambayo ina standard zote. Ukizungumzia unataka kufanya mixing ya hali ya juu, unakuja kufanya hapa. Ukizungumzia vocal, unakuja kufanya hapa. Ukitaka kufanya matangazo ya aina yoyote, kwa makampuni yote ya matangazo tunakaribisha. Standard imezingatiwa, na kama baadaye ambapo mtaingia ndani mtaona kuanzia equipments na kadhalika. Lakini pia ni studio ambayo inataka kuendeleza mziki. Kwa hiyo iko very open kwa artist wachanga na wakubwa kuja kufanya kazi zao. Tumemwalika viongozi wa serikali za mtaa, kwa maana ya Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mwenyekiti, kwa sababu huu ni uwekezaji ambao umefanyika hapa Sinza na utatoa nafasi kwa vijana, nafikiri kwanza wa Sinza na vijana wengine wa kutoka sehemu mbalimbali. Ndio maana tumewalika hapa kwa sababu ni uwekezaji, na kama mnavyojua mpango wenyewe wa miaka 5 wa maendeleo unasema kufika 2025 angalau sanaa hiyo inachangia 1% ya GDP. Kwa hiyo hayo yote hayawezi kufikiwa kama vitu kama hivyo havifanyiki. Kwa hiyo niwakaribishe sana, nimkaribishe sana Mheshimiwa diwani, nimkaribishe sana mwenyekiti. Labda kama Dave ana lolote kidogo la kusema, alafu pia tutawakaribisha viongozi watasema, and then tutaingia kwenye tour ya studio, tutaona kuanzia eneo la reception, kuna VIP lounge tutaiona, alafu tutaenda kuangalia na uwekezaji wenyewe wa maana mitambo na production. So Dave, karibu.
Tumpigie makofi kwanza David.
Napenda kutoa shukrani kwanza kwa brother yangu Niikki. Nafikiri watu wanaweza kujiuliza kwa nini Niikki amekuwa front sana. Niikki ameniintroduce mimi kwenye industry na kunisaidia mimi kukutana na maproducer wakubwa ambao alini encourage sana ili nisikate tamaa, kwa sababu mimi katika kusoma kwangu, unajua mwisho wa siku nilikuwa nimesoma degree yangu ya kwanza, nikaona Niikki anasoma naye degree ya pili, na mimi nikaona hapo nijichomeke tena kwenye degree ya pili masters. Nafikiri wote tulikuwa tunashirikiana, lakini ilifikia mahali mimi kama nilikata tamaa kidogo na mziki, lakini Niikki ndo aliweza akaniambia hapana, wewe kuna kipaji unacho, kuna kitu unacho, wewe endelea kupambana hivyo hivyo, usitake mafanikio ya haraka, usifikiri kwenye industry ya mziki vitu vinakuja kirahisi tu, unajua eh? Kwa sababu mimi wakati nasoma huku bado naendelea kupiga midundo. Mi studio yangu ya kwanza ilikuwepo ni Block C pale Mabibo Hostel, chumba namba 256. Wenzangu wanasoma, mimi nimeweka na kasabufa chini napiga beat. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa hivi ukiangalia miaka ni almost miaka 10 kuanzia naanza kujiengage na masuala ya production. Kwa hiyo kusema swala la hii studio, mimi nimejaribu sana kuinvest kwa muda mrefu zaidi ya miaka 3 mimi na dream kuwa na studio ya standard hii hapa. Nafikiri mkiangalia mwenyewe, mimi sitaki kusema, na masuala ya gharama msiniulize. Kama mtu anajua vifaa kweli, anataka kugoogle, yeye atagoogle kwa muda wake, atajua ni investment kiasi gani imefanyika. Na mimi ningependa kama katibu mkuu pia wa maproducer, kama katibu mkuu wa maproducer Tanzania, nataka kushirikiana pia na maproducer wenzangu kwa hali ya karibu sana, nimewatengenezea kitu ambacho ni standard wanaohitaji kulingana na kasi pia ya serikali yetu. Nafikiri umeona Mheshimiwa Rais Mama Samia anataka kuinvest kwa kiasi kikubwa sana katika masuala ya entertainment. Sasa nafikiri sasa hivi inafikia kipindi entertainment inaanza kulipa na kutoa ajira. Kwa hiyo tunabidi tukimbizane na kasi hiyo hiyo ya serikali inavyotaka. Kwa hiyo mimi nadhani sitaki kuongea maneno mengi sana. Sana sana inabidi tuone kilichopo, alafu nyewe mwenyewe ndio mtaweza kuona ni kwa jinsi gani tumeandaa kitu kikubwa kwa ajili ya kuinua mziki wetu, kuinua sanaa yetu na kuinua vipaji na pia kuwahudumia watu kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu katika level zote. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wote kuja, nafikiri karibuni sana.
Mkaribishe mwenyekiti ambaye atatoa neno
Naomba labda nimkaribishe pia mwenyekiti tena, amekuwa mara nyingi akiniuliza vipi tukio mbona halikamiliki? Kwa sababu tumetengeneza hii sehemu almost sasa hivi tunaenda miezi 3 ambapo tunaitengeneza hii sehemu kuweka katika viwango vinavyohitajika. Karibu mwenyekiti. Ni kwamba siku zote unafanya mixing uwe katika hali ya utulivu. Kwa hiyo hii tumeweka pia kwa ajili ya hali ya utulivu na pia kufanya reference. Kwamba ukishasikiliza mixing yako imekaa sawa, je, kwenye monitor speaker nyingine ambayo pia ni professional ina sound vipi kabla ya kuweza kutoa. Kwa hiyo tunasikiliza kwenye source tofauti. Tukimaliza hapo, ina maana tutaipeleka sound yetu tena kwenye subwoofer au kwenye nini? Ina sound vipi? Je, kwenye simu ina sound vipi? Surrounding kule speaker zile zitafanya surrounding nzuri katika hiyo studio. Kwa hiyo baada hapo tutajiridhisha na sound yetu ipo sawa, then tutairuhusu kuendelea. Nafikiri kuna vifaa vingine hatujavifunga vyote kwa sababu tuliona meza. Kuna pia ingine ni Fire FL, Fire FL ambayo inafanya kazi ya kucontrol chochote, kama nafikiri kwenye program ya FL Studio na nini ina control.
Vyote huku tuna vinanda ambavyo vyote vina drum pad machine. Hii ni synthesizer. Ina milio yake lakini bado ni MIDI keyboard. Hao wote wanashirikiana nazo hizi ma drum pad machine kufanya ma drums na nini, unaweza ukazifanya zikiwa nje zote ukaziingiza ndani. Kwa hiyo nafikiri kwa hapo nisiwachanganye sana vitu vingine ambavyo makorokoro ni ya kiprofessional, kwa hiyo ni very technical. Kwa hiyo nafikiri kwa hapo nafikiri ndo standard at least ya studio yetu kama mnavyoiona.
Sawa.
Yeah.
Hongera sana, kazi nzuri.
Hongera sana, uwekezaji mzuri.
Si ndio?
Nilikuwa sijaingia humu, ndo mara ya kwanza naingia, naona vitu vikali sana. Hatua kubwa sana. Bana, mimi nampongeza sana Devi Makodi, amefanya kitu kizuri. Kwa hiyo anatuinspire na watu wengine ambao bado hatujafanya vitu kama hivi, tujilimbikize na sisi tufanye. Hongera sana.
Hongera studio yetu, sio ya kwangu.
Ya studio yetu. Studio yetu, watu wote, maproducer wote tunashirikiana kama, kwa sababu sasa hivi tuna chama chetu TPCA, kwa maproducer wote tunashirikiana, kwa hiyo hichi ni kama chetu pia.
Studio yetu tunashirikiana. Yeah. Yeah.
Sina mengi ya kusema ila hongera tu sana.
Salute sana. Moko.
Moko.
Sana kwanza nimefurahi sana. Mimi naanza na story kidogo. Makodi ni mshikaji wangu muda mrefu kidogo, nakumbuka nilikuwa nakutana naye kwa Mr. Titach kipindi ambacho mimi nilikuwa natoka zangu Ngora Mboto kuja pale either kuja kuleta project mixiwe au kuja tu kutembea kumtembelea bro na vitu kama hizo. Mimi na bwana tulikuwa watu ambao tukifika pale kuna vitu vidogo vidogo tunavifanya. Mimi kika zangu pembeni namwangalia tu Makodi anafanya au timu yenyewe anafanya. Kutoka pale mpaka sasa hivi kuona yeye amefanya kitu kikubwa kama hiki, amefanya investment kubwa kama hii, inaongea kitu kikubwa sana kwenye industry yetu. Mimi naona kabisa kuna hatua tunazipiga. Zamani ilikuwa sio rahisi producer kuona anamiliki studio yake. Ilikuwa kuna bosi anakuwa na studio, afu producer anakuwa yeye ni mfanyakazi tu wa hiyo studio. Lakini miaka hii ya hapa karibuni ndo maproducer wanaanza kuwa na studio zao. Mimi nilikuwa na studio yangu, nilizindua mwaka jana kwenye birthday yangu.
Yeah.
Leo tena tunazindua studio ya Devi Makodi na maproducer wengi sasa hivi wana studio zao. Ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya muziki, kwenye maisha ya producer, kwa sababu utafanya kazi, utafanya kwa sababu ndoto ya kila producer ni mwisho wa siku naye aje amiliki studio yake. Kwa hiyo mimi nikiona hivi naamini kabisa kuna vitu vingine vizuri vikubwa vinakuja. Studio ni kubwa. Mimi mtu ambaye anafanya production na anajua muziki, nikiangalia hii studio naona kabisa kilichofanyika hapa ni kikubwa sana sana sana, sio cha kawaida. Kwa hiyo hongera sana, big up sana. Mwenyezi Mungu akusimamie, kitu chako ni kikubwa sana.
Salute sana. Kitu chetu.
Nakosa vitu vya kuviongea. Nakosa vya kuviongea, lakini yote kwa yote ni hongera sana.
Shukrani sana. Tachi, Tachi kwa
Tachi anafika.
Frankeni.
Afiki, Tachi naye afiki, anatoka wapi?
Tachi ametoka kidogo, alikuja na mtoto.
Tachi kama.
Kwa maana ya tumezoea kuona maproducer wakiwa na studio zao, lakini kama wanafanya haraka kidogo, sababu nakuta tu kwa sababu tu ni producer inabidi awe na studio. Kwa hiyo ni studio ndogo ambayo sasa inamlazimu arekodi hapo, alafu atafute studio nyingine tena kwa ajili ya kwenda kufanyia maboresho zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama kinakata mzuka, lakini ukiangalia hii studio ni tunamaliza shughuli zetu zote hapa hapa. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na hata kwenye ukuaji wa tasnia yetu pia tunalalamika sometimes quality inakuwa iko chini, msanii anaimba vizuri, dundo limepigwa sawa, lakini ubora wa kazi uko mdogo sana. Kwa hiyo nadhani huu ni utetezi. Kila la heri bwana, na pongezi nyingi sana. Najua safari bado ndefu na tutafanya mengi makubwa, au sio?
Shukrani sana. Kabisa. Kabisa kabisa.
Kuna ule usemi ambao mimi siupendi sana, lakini wengi wanautumia kwamba inaweza studio ikawa ndogo ikatoa hit song, lakini sio inaweza kaa tuende kwenye uhalisia.
Nini?
Ushaelewa bana, hii ni studio kubwa, lazima ifanye kazi kubwa.
Kazi kubwa, yes.
Mambo ya bahati nasibu tena hapa hamna, ndio maana umetuonyesha makompresa manini kwamba tuko tayari kufanya kazi.
Yeah. Yes.
Hongera sana brother.
Shukran.
Yeah. Yangu ni hayo.
Okay, nafikiri kila mtu amesikia story ya Makodi na mimi ni mmoja kati ya watu tulimwona Makodi anakuwa katika mziki wake.
Yeah.
Mwanzo unaweza kusema huyu jamaa hayupo serious, lakini baadaye unakuja kuona okay, kuna kitu ndani yake. Tangu akiwa anasoma chuo, kuna kazi za awali anakuletea, hata ukimwambia bwana hichi kimezidi kimepungua, anakifanyia.
Demo yeye anaamini kwamba labda ulikuwa unamdai pesa yake ingine amalizie, unampa demo, yeye anaenda ku release kwamba si inatufikia. Na ikitufikia unakuta unamdharau huyo producer. Tunaomba kazi nzima iishie hapa. Sisi kikifika kule kifike kabisa kikiwa kimeisha pimwa kutoka TBS vizuri, ambapo TBS inaanzia kwako. Ikifika kwetu sisi inaturahisishia kwamba siku hizi maproducer bwana wanatoa ngoma ambazo huna haja hata kuanza kusikiliza kwamba hii ni ngoma nzuri. Mambo yote yaishie hapa. Sasa sisi tunasikiliza kwetu, tuangalie ngoma nzuri, lakini producer tunawaomba sana, sikio lenu liwe la kwanza, sisi letu likiwa la pili, tu tumeishaamini kwamba hapa hiki kitu kizima kizuri kisichafue image yako kwamba fulani kawa hivi siku hizi. Ndio hivyo mambo yanafanyika, lakini usiruhusu msanii yeyote akatufikia sisi akiwa na Na verse haijaenda sawa, mixing mbovu, msanii hawezi, usimrekodi. Kama uwezi mkatae akafanya mazoezi, siku akija amekuja akiwa salama, akuwakilishe vizuri kama studio. Asante sana.
Shukrani.
Shukran.
Dave, nafikiri tungepata neno moja.
Kunalo dundo hapo tusikie linavyo sound na hizo speaker na nini.
Sasa tunataka tujaribu baadhi ya nyimbo.
Sawa. Sio mbaya.
Ndio.
Taanzisha tu instrumento kidogo ya
Yeah. Noma sana. Noma sana.
nafikiri maoni mbalimbali.
Wapolo, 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 Wauni, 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 Wauni.
Umesikia speaker zinatoa mpaka upepo.
Kama unachukia vaa miwani usone gere. Kama unachukia vaa miwani usone gere. Wewe usatuna, you just go. Wewe usatuna, you just go. Penzi linapepea,